Viazi ni zao la pili lenye umuhimu mkubwa zaidi nchini Kenya baada ya mahindi. Lakini kila mwaka wakulima hupoteza mabilioni ya pesa kutokana na ugonjwa wa kuvu. Lakini sasa wanasayansi wanaamini wamepata suluhisho kupitia viazi vya kisaki. Ni viazi vilivyoboreshwa na ambavyo vinaweza kustahimili ugonjwa huo na kubadilisha kilimo cha viazi.
KALRO ikaonelea ya kwamba in its toolkit ya ile ya kujiweza mkulima kuweza kujimudu na kukinga hii hasara, ikaona ifanye utafiti ya ile viazi ya kiteknolojia ya biotiki.
Safari ya utafiti huu imechukua zaidi ya mwongo mmoja kutoka kwenye majaribio ya maabara hadi mashambani.
Tumechukua chembe-chembe ya uhai kutoka zile wild relatives za potato tukaweka kwa ile viazi ambayo tunakula kila wakati. Tumechukua ile chembe-chembe ambayo inaweza stahimili ule ugonjwa.
Je, ni nini kinachotofautisha viazi hivi na vya kawaida?
The only difference, ile utofauti iko ni ile usipokinga ile ama usiponyunyizia madawa kwa ile ambayo si haijafanyiwa kiteknolojia ya bioteki, itakufa yote.
Kwa wakulima, hii inamaanisha matumizi ya dawa kidogo za kuangamiza wadudu, kuvu au magugu.
Wakati ambapo tutakapoidhinishwa kukuza hivi viazi kwa wakulima, wakulima watapunguza gharama ya ukulima kwa kiasi kikubwa, ambapo labda kwa kunyunyizia, labda watanyunyizia tu wadudu ambao ni waharibifu.
Wanasayansi wanaimani kwamba aina hii ya viazi inaweza kukuzwa nchini na kuwapa wakulima mazao bora, kando na kuboresha kilimo cha viazi. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.